Karibu kwenye mada ya kwanza. Mada ya leo tunazungumzia mipango kabla ya ujauzito. Utangulizi. Mipango kabla ya ujauzito ni hatua muhimu kwa wanandoa wanaotaka kupata mtoto. Inajumuisha kuandaa afya ya mwili, kiakili na kijamii ili kuhakikisha kuwa mimba itakayopatikana itakuwa salama na mtoto atakayezaliwa atakuwa na afya njema. Hii ni pamoja na kuchukua hatua za kuboresha afya ya mwanamke na mwanaume kabla ya ujauzito. Umuhimu wa maandalizi ya wanandoa. Kupunguza hatari za matatizo wakati wa ujauzito. Maandalizi kabla ya ujauzito husaidia kupunguza hatari za matatizo kama vile kisukari cha mimba, shinikizo la damu na matatizo ya kurithi. Kuimarisha afya ya mtoto. Maandalizi mazuri kabla ya mimba husaidia mtoto kukua kwa afya njema tumboni na kuepuka matatizo kama vile uzito mdogo wa kuzaliwa. Kuboresha nafasi za kupata mimba. Afya bora ya wanandoa huchangia kuongeza nafasi za kupata mtoto au mimba kwa urahisi kwa wakati unaotarajiwa. Uchunguzi wa kiafya kabla ya mimba. Kabla ya kujipanga kupata mimba, ni muhimu kwa mwanamke na mwanaume wote kufanya uchunguzi wa kiafya ili kujua hali yao ya afya. Hii inasaidia kugundua na kutibu matatizo yeyote ya kiafya ambayo yanaweza kuathiri mimba au afya ya mtoto. Uchunguzi wa muhimu. Uchunguzi wa magonjwa sugu. Wanandoa wanapaswa kuchunguza magonjwa kama vile kisukari, shinikizo la damu au magonjwa ya moyo. Matatizo haya yanaweza kuwa na athari kubwa wakati wa ujauzito na yanapaswa kudhibitiwa mapema. Upimaji wa damu. Upimaji wa damu husaidia kugundua magonjwa ya zinaa, upungufu wa madini kama chuma na upungufu wa damu. Matokeo ya uchunguzi huu yanaweza kusaidia kutengeneza mpango wa matibabu kabla ya mimba. Uchunguzi wa uzazi. Uchunguzi wa mfumo wa uzazi kwa mwanamke ni muhimu ili kuhakikisha kuwa hakuna matatizo kama vile uvimbe kwenye kizazi, magonjwa ya njia ya uzazi na au matatizo ya homoni ambayo yanaweza kuathiri uwezo wa kupata mimba. Lishe na mazoezi kabla ya mimba. Afya ya mwili ni muhimu kabla ya kupata mimba. Lishe bora na mazoezi husaidia kuimarisha afya ya mama na baba mtarajiwa, hivyo kusaidia kuandaa mwili kwa ujauzito. Lishe bora. Virutubisho muhimu. Mwanamke anapaswa kula mlo wenye madini ya chuma, asidi foliki, kalsiamu na vitamini muhimu. Hii inasaidia kuimarisha afya ya uzazi na kupunguza hatari ya matatizo ya kimaumbile kwa mtoto. Kuacha vyakula visivyo salama. Epuka vyakula vyenye mafuta mengi, sukari nyingi na kemikali hatari ambazo zinaweza kuathiri afya ya mwili na mfumo wa uzazi. Mazoezi ya mwili. Mazoezi yanafaa. Mazoezi ya kawaida kama kutembea au kukimbia na yoga husaidia kuimarisha mwili na kuongeza nguvu za mwili na pia kupunguza msongo wa mawazo. Mazoezi ya misuli na tumbo. Mazoezi yanayolenga misuli ya tumboni muhimu kwa ajili ya kuimarisha misuli ya tumbo na mgongo ambayo husaidia mama mjamzito wakati wa ujauzito na kujifungua. Ushauri wa jini. Ushauri wa kijenetiki ni muhimu kwa wanandoa walio na historia ya magonjwa ya kurithi au matatizo ya kijeni katika familia zao. Ushauri huu husaidia kuelewa hatari zinazoweza kuwepo kwa mtoto mtarajiwa na namna ya kudhibiti. Umuhimu wa ushauri wa kijenetiki. Kujua hatari za magonjwa ya kurithi. Wanandoa wanaweza kujua uwezekano wa mtoto wa kurithi magonjwa kama vile ugonjwa wa sickle cell, hemophilia au matatizo ya akili. Kuandaa mpango wa matibabu. Kama kuna hatari ya matatizo ya kijeni, wanandoa wanaweza kupewa ushauri wa kitaalamu na kuandaa mpango wa matibabu wa kuzingatia wakati wa ujauzito. Mabadiliko ya mtindo wa maisha. Baadhi ya mitindo ya maisha unaweza kuwa na hatari na athari mbaya kwa afya ya uzazi na ujauzito. Ni muhimu kwa wanandoa kubadilisha mtindo wa maisha ili kuandaa mwili kwa ujauzito wenye afya. Mabadiliko muhimu. Mabadiliko muhimu ni pamoja na kuacha uvutaji wa sigara na pombe. Sigara na pombe vinaweza kuathiri afya ya uzazi na kusababisha matatizo wakati wa ujauzito. Ni muhimu kuacha matumizi yake kabla ya kupata mimba. Kupunguza msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo unaweza kuathiri mfumo wa homoni na uzazi. Wanandoa wanashauriwa kushiriki katika shughuli za kupunguza msongo kama yoga, kutembea na kusoma vitabu. Kuepuka dawa zisizo za lazima. Matumizi ya dawa bila ushauri wa daktari yanaweza kuwa na athari mbaya kwa afya ya uzazi na mtoto mtarajiwa. Ni muhimu kushauriana na daktari kabla ya kutumia dawa yoyote. Hitimisho. Maandalizi kabla ya ujauzito ni hatua muhimu kwa wanandoa wote. Kwa kuchukua hatua hizi mapema, wanandoa wanaweza kuhakikisha kuwa ujauzito wao utakuwa salama na mtoto atakayezaliwa atakuwa na afya njema. Maandalizi haya ni pamoja na uchunguzi wa kiafya, lishe bora, mazoezi, ushauri wa kijenetiki na mabadiliko ya mtindo wa maisha. Asante kwa kunisikiliza. Naitwa Dr. Leni. Tukutane katika mada ijayo.